Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya wiki hii masuala mbalimbali yamekuwa yakizungumziwa, lakini pia upande wa ulinzi kwa klabu ya Yanga umekuwa na wasiwasi baada ya kuruhusu magoli matatu dhidi ya Kagera Sugar, na watu wengi walizungumza mambo mengi kwamba ukuta wa Yanga wa sasa hivi kama tayari umeshachoka kwa mzunguko wa pili. Lakini pia kocha Cedric Kaze, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, amesema kuwa safu yake ya ulinzi ipo imara licha ya kuruhusu mabao kwenye mechi zao za ligi kuu bara ndani ya uwanja, kwani hilo amegundua linasababishwa na wachezaji wa mbele. Safu ya ulinzi wa klabu ya Yanga ambayo inaongozwa na Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wameokota nyavuni jumla ya mabao 11 katika mechi 21 ambazo wamecheza. Mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar ulikusanya mabao mengi ya kufungwa ambayo ni matatu, kwa kuwa awali mechi zote walizofungwa ilikuwa ni mwendo wa kufungwa bao moja moja. Cedric Kaze amesema wachezaji wangu sana sana wa mbele wamekuwa wakiruhusu mipira kiurahisi na kushindwa kuizuia mipira hasa tunapokuwa ndani ya uwanja. Makosa yetu huwa yanakuwa hasa kipindi cha kwanza, ule uwezo wa kuzuia mipira kati umekuwa ukipungua, jambo ambalo limekuwa likiwaruhusu wapinzani wetu kupenya kwenye ngome yetu. Hivyo hilo tunalifanyia kazi na tuna imani tunakuwa imara. Ambapo mpaka sasa hivi Yanga ipo nafasi ya kwanza kwa msimamo wa ligi ikiwa imekusanya jumla ya pointi 49. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Yanga, kwa upande wao wameonyesha wasiwasi kwa jinsi ambavyo mabeki wa klabu ya Yanga waliruhusu magoli kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar wa magoli matatu. Baada ya kuruhusu magoli hayo, maneno yalikuwa ni mengi. Baadaye tukaona ukuta wa Yanga unacheza kikamilifu dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia bado Mtibwa Sugar walionekana kuwashambulia mabeki wakionyesha kwamba kwa upande wao bado kuna vitu ambavyo wamevipunguza. Kama usingekuwa pia uwezo wa Faruku Shikalo kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, basi tungeona Yanga inapoteza tena kwa kuruhusu magoli kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Faruku Shikalo kwenye mchezo ule aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu licha ya kutokucheza michezo kadha wa kadha kwenye michuano ligi ya Vodacom Tanzania bara, lakini bado Faruku Shikalo amekuwa anaonyesha kwamba yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa kwa upande wa Kaze, anasema kwamba yeye anaamini kwamba sehemu ya ulinzi wake bado ni sahihi, lakini pia mashabiki wa Yanga wanatamani kumuona Dickson Job Mtanzania naye akipewa nafasi kwa michezo ya hivi karibuni. Ingizo jipya hili ambalo amesajiliwa kutoka huko Mtibwa Sugar, hivyo wengi wao wanatamani kumuona Dickson Job naye ni kitu gani haswa ambacho anacho, kwa sababu michezo ya hivi karibuni imeonekana kwamba hivi beki ya Yanga kama kuna vitu vimepotea, hivyo wanatamani kuona yanafanyika mabadiliko kwenye eneo la backline ya Yanga. Lakini pia kwa upande wako unadhani backline ya Yanga ina tatizo au wachezaji wa mbele ndio ambao wana tatizo zaidi kama Cedric Kaze anavyosema? Unaweza pia kutoa maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia na kukitazama kupitia Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito Yeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikome tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.